Nitamjibu hapa madai yake kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza, je, hawa wanawachuoni hawa ambao yeye amewanukuu humu kwenye kitabu chake, wanawachuoni hawa wana mtazamo gani juu ya hawa waliosingiziwa kwamba wameanzisha pote? Nilitaja kwamba wanawachuoni wangapi? Watano tutawatumia hao, yeye amewatumia huyo, kwa sababu hawa ndio wanawachuoni wakubwa katika zama hizi. Wako wengi, lakini huwezi kutoka nje ya hawa ukawapituka. Wapo wengine, wala tufanye jumudi kwao, lakini na yeye pia ni katika watu wanaowakubali kabisa wanawachuoni hao watano. Wako wengi, lakini tunasema hawa watano: Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbadi. Hawa wanawachuoni watano wana msimamo gani juu ya Muhammad Aman al-Jami na Rabiu al-Madkhali walioanzisha huo usalafia jadida kama anavyodai Barahiyan? Wao wanasemaje katika hili? Ni kweli kwamba Muhammad Aman al-Jami ni mtu mpotofu, ameanzisha pote fulani? Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nataka tuitazame. Nukta ya pili, je, ni kweli wanawachuoni katika wakati ule walikutuka kwamba kuna pote limeanzishwa na hivyo wakaanza kuliradi? Ni kweli? Hii ni nukta ya pili. Sasa mimi nataka tumsikilize Sheikh bin Baz kwanza, na haya maneno ninayosema pia yanapatikana katika YouTube na sehemu mbalimbali zinapatikana. Maneno yamejaa, lakini hasa yalikuwa ni maswali ya vijana wa Kiislamu wa Kisalafi waliokuwa Sweden, ndio walimuuliza Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala kuhusiana na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Aliulizwa yeye akasema hivi: bikhususi sahibi al-fadila الشيخ محمد أمان الجامي والشيخ ربيع بن هادي المدخلي كلاهما من أهل السنة ومعروفان لدي بالعلم والفضل والعقيدة الصالحة. Kuhusu hawa mashekhe wawili, mashekhe wenye fadhila, mashekhe wenye fadhila, Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, wote hao ni katika ahli sunna na wao ni maarufu kwangu kuwa ni watu wenye elimu, wenye fadhila na itikadi nzuri. Yahifadhi maneno hayo, nitakuuliza. Amesema maneno hayo wakati gani? Wakati bado yuko hai Sheikh Muhammad Aman al-Jami? Aljawabu la, kishafariki. Ndio maana anasema, anaendelea kusema waqad tuwfiya ad-doktor Muhammad Amani fi lailati al-khamis al-muwafiqati li 27 Sha'ban min hadha al-'am rahimahullah, fausi bilistifadati min kutubihima. Amefariki Dr. Muhammad Aman al-Jami, sababu alikuwa ni doktor na ni mwalimu katika Jamia Islamia na ni mwalimu ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shekhe huyu amefariki usiku wa Alhamisi unaoafikiana na tarehe 27 katika mwezi wa Shaabani katika mwaka huu, ilikuwa ni mwaka 1416 sawa sawa na mwaka 1996. Sheikh Muhammad Aman al-Jami amefariki mwaka huu. Ibn Baz anasema maneno hayo Kisha anasemaje? Allah amrehemu. Ninawahusia watu kupata faida kutoka kwenye vitabu vyao. Hiyo ni nukta yake. Ibn Baz anahusia watu wapate faida kutoka kwenye vitabu vya Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi'. Nasallu Allah yuwaffiqa al-jami'a lima yurdihi wa yaghfira للفقيد الشيخ محمد أمان ويوفق جميع المسلمين لما في رضاه وصلاح أمر عباده إنه هو السميع القريب. Akamaliza maneno yake. Yashike maneno ya Ibn Baz hayo, maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Maneno haya alikuwa akimzungumzia Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali ambaye mudiru Salim Barahiyan Anaelezea kwamba mtu huyu ni katika walioanzisha Salafiyyah Jadidah. Sasa anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, na maneno haya yako katika kaseti yake ambayo mpaka kwenye YouTube pia iko kaseti hiyo, na tuko nazo kaseti hizo, bali ni zimerekodiwa kwa mtindo wa CD zamani, sasa hivi umesikia kwenye YouTube. Ilikuwa ni kaseti nambari 851 katika Silsilatul Huda wan Nur. Sheikh aliulizwa mwaka tarehe 9 mwezi wa 7 1416 Hijiria kuhusiana na Sheikh Rabi. Muulizaji ni mwanafunzi wa Sheikh Muqbil ambaye baadaye alipinda akaacha njia, Abul Hasan al-Maribi. Aliyerekodi ni Abu Laila al-Athari, na amejitaja katika kaseti ile. Anasema hivi: nahnu bila shak nahmadu Allah azza wa jalla an sakhara li hadhihi ad-da'wati as-salihah al-qa'ima 'ala al-kitabi was-sunnah ala manhaj as-salaf as-salih du'atan 'adidin fi mukhtalaf al-bilad al-islamiyya يقومون بالفرض الكفائي الذي قل من يقوم به في العالم الإسلامي اليوم. Sisi bila shaka yoyote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiwekea da'wa hii njema iliyosimama katika misingi ya kitabu na sunna, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, kuwekea walinganizi wengi katika miji mbalimbali ya Kiislamu ambao husimama kutekeleza faradhi kifaya, ambayo jambo ambalo ni wachache wenye kulifanya katika ulimwengu wa Kiislamu hii leo. Anasema falhaqu ala hadhaini ash-shaykhayn, kama Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil. Falhaqu ala hadhaini ash-shaykhayn, الشيخ ربيع والشيخ مقبل الداعيين إلى الكتاب والسنة وما كان عليه السلف الصالح، ومحاربة الذين يخالفون هذا المنهج الصحيح هو كما قال لا يخفى على الجميع، إنما يصدر من أحد رجلين، إما جاهل أو صاحب هوى. Watukana mashekhe hawa wawili, Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil, ambao wanalingania kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na kupambana na wale ambao wanaikhalifu manhaj sahihi, kama ambavyo haijifichi kwa wote kwamba jambo hili la kuwatukana halitoki ila kwa mmoja kati ya watu wawili, watu wa sampuli mbili, imma mtu mjinga au ni mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ana maneno hayo yakaendelea. Maneno haya yote tulimsomea Salim Barahiyan mwaka 2007 kwamba hawa wanachuoni wasema hivi, wewe utawatukana vipi hawa? Haya, Sheikh Muhammad Salih ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, hii kaseti pia iko kwa YouTube, lakini ilirekodiwa kwa jina la Ithaful Kiram, siku ile ambayo Sheikh Rabi' hafidhahullahu ta'ala alifanya ziara kule katika mji wa Unaiza, mahali ilipo markazi ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sheikh alipofika kule, Sheikh bin Uthaymeen akamkaribisha afanye muhadhara, akautoa muhadhara wake pale, huko umerekodiwa katika hiyo Ithaful Kiram, hadhara mzuri qayyima. Alipomaliza mwenyeji wake sasa Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala, sababu Sheikh bin Uthaymeen na Sheikh Rabi' hawapishani kiumri sana. Sheikh bin Uthaymeen ni mkubwa, Sheikh Rabi' ni mdogo takriban miaka mitatu, lakini Sheikh Rabi' bado yuko hai, na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ameshafariki rahimahullah ta'ala. Hawa wote ni wanawachuoni wetu. Alipomaliza kufanya muhadhara Sheikh Rabi', Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen akasema hivi: innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-doktor Rabi' bin Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantaqa hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur anna akhana وفقنا الله وإياه على جانب السلفية، طريق السلف. ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضاد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه. Msikie vizuri.
Anasema Sheikh, hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali kututembelea katika mji huu, ili wajue wale ambao hawajui baadhi ya mambo, wajue nini? Kwamba ndugu yetu Allah amuwafikishe, atuwafikishe sisi na yeye, yuko katika upande wa salaf, njia ya salaf. Sikusudii kwamba salafia ni kikundi, ni hizbu, chama kilichokuwa dhidi ya Waislamu, lakini mimi nakusudia salafia, njia ya salaf na manhaji ya salaf. Sikusudii kwamba yeye kwenye hizbi ya salaf, nakusudia njia yake ni ya salaf. Nani huyo? Sheikh bin Uthaymeen anamzungumzia nani? Sheikh Rabi. Sasa utaona jambo la ajabu, Salim Barahiyan anaitumia fatwa ya kwenye 40 an-Nawawiyya katika sharhi ya Ibn Uthaymeen kwamba kuna watu wanapata hizbu salaf, hizbu salaf, sawa. Sasa nani? Maana huyu kashatolewa, hayumo, kwamba huyu katika janibi salafia. Sikusudii salafia hizbu, la, nakusudia salafia manhaji yake na njia yake. Sasa badala ya kutafuta mahali pa kuipeleka fatwa hiyo, akaona nambwagia nayo Rabi Madkhali, nambwagia nayo Muhammad Amani Aljami. Akasema wapi maneno hayo? Mbona hajawataja huku? Huku kamtaja kabisa kwamba sio msimkadhania huyu katika hizbu salafi. Huyu manhaji yake na salafi. Na sisi ndio tunasibisha na wao. Nyinyi mtunasibisha mtuita madakhila. Madakhila maana yake nini? Wafuasi wa Rabi al-Madkhali. Nyinyi mtunasibisha na wale. Sasa mbona kama kuna tanakudhi katika maneno? Sisi mtunasibisha na Rabi al-Madkhali, mtunasibisha na Muhammad Aman al-Jami. Mashekhe tuliowasoma sasa hivi Ibn Baz, Albani na huyu sasa Sheikh bin Uthaymeen, wanawatakasa hawa, wanasema itikadi yao ni sahihi, njia yao imenyooka, tunawapa ushauri na nasaha, mchukue elimu kutoka kwao. Na mingine yasema baada ya kuwa hawa watu mnaotu washakufa. Wajua mimi napata tabu sana kuwafikiria hawa watu, wafikiriaje? Yaani wakati mwingine wajua waweza kusikiza maneno ukapata hasira, ukamzungumza mtu kwa maneno mabaya mabaya kabisa, lakini kwa sababu ya ule ubaradhuli wake ndio maana unaweza kutumia maneno mabaya kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye hajali. Kila unapomwambia wewe kwamba hivi si sawa, unapokwenda wewe si sawa hivi, sawa ni hivi, hilo unalozungumza halipo, bado ang'ang'ania hapo hapo atakupindisha. Wakati mwingine unaweza kupata hasira ukamwambia maneno mabaya kabisa yanayostahiki kwake, sio bila kuvuka mpaka. Sasa yeye abaki wanitukana, mimi mwenyewe mgonjwa kutukana. Sasa mbona wewe wakosea adabu watu hawa wanaosema si maulama hawa, au makamu yako leo wao wakikaa kazi kumtukana tu, wewe watukana wana wachuoni, twakustahi sana sisi. Hao wanaotukana ni maulama, wewe huwapati hata kidogo, huku ni mbali kabisa. Wewe ni mjasiriamali tu, si mwana wachuoni huko katika safu hiyo. Sasa ndio maana sisi tupata tabu sana kuzungumza na watu wa aina hii. Tunajaribu kuzizuia zile hisia zetu ili tu kwa maslahi ya vizazi na watu wanaokuja kwamba ngoja tufunge ya maneno. Nataka tumuangalie sasa Sheikh Al-Fauzani. Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala mpaka leo yuko hai. Ametoa challenge kwa hawa watu waliomtukana Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Dr. Sheikh Muhammad Sheikh Saleh ibn Fawzani Al-Fawzani alipokuwa akihudhurisha msimamo wake juu ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami kupitia barua aliyoiandika tarehe 3 mwezi wa 3 1418 Hijiria, yani ilikuwa ni mwaka 98, mwaka 98. Asema hivi: الشيخ محمد أمان الجامي كما عرفته إن المتعلمين وحملة الشهادات العليا المتنوعة كثيرون، ولكن قليل منهم من يستفيد من علمه ويستفاد منه. Nisikizeni kwa makini. Sheikh Muhammad Aman al-Jami kama ninavyomjua, hakika wenye kujifunza na wenye kubeba shahada za juu mbalimbali ni wengi, lakini ni wachache miongoni mwao ambao amepata faida yeye mwenyewe na elimu yake na watu kupata faida kutoka kwao, ni watu wachache sana. Wewe ushamaliza na master unavyodai, una miaka 30, watu karibu miaka 20 na ngapi wakudai uonyeshe shahada, uonyeshe hiyo ya master. Watu wamepata faida kwa kitabu gani cha kusomesha? Alitaja alisomesha Riyadhus Salihin mwaka wa 25, Riyadhus Salihin hujamaliza. Kweli uongo? Ndio hivyo. Sasa vidogo vidogo tu hivi vya ilmu mpaka umri waisha sasa huo. Sasa ni wachache ambao watu wapata faida kutoka kwao na wao wenyewe kufaidika na ile elimu yao. Tutayaona haya insha Allah. Wa Sheikh Muhammad Amani هو من تلك القلة النادرة من العلماء الذين سخروا علمهم وجهدهم في نفع المسلمين وتوجيههم بالدعوة إلى الله على بصيرة من خلال تدريسه في الجامعة الإسلامية وفي المسجد النبوي الشريف وفي جولاته في الأقطار الإسلامية الخارجية وتجواله في المملكة لإلقاء الدروس والمحاضرات في مختلف المناطق يدعو إلى التوحيد. Sheikh Fauzan anaendelea anasema, na Sheikh Muhammad Amani yeye ni katika hao wachache walio nadra miongoni mwa maulama ambao waliitumia elimu yao na juhudi zao katika kuwanufaisha Waislamu na kuwaelekeza kwa kuwalingania kwa Allah kwa elimu kupitia darasa zake katika chuo kikuu cha Madina cha Kiislamu cha Madina. Alikuwa ni mwalimu pale katika Jamia Islamia, alisomesha thanawi na alisomesha jamia. Somo lake lilikuwa ni aqida. Na katika safari zake katika miji ya Kiislamu nje ya Saudia na safari zake ndani ya mamlaka ya Saudia kwa ajili ya kutoa darasa na mihadhara katika miji mbalimbali akiwalingania watu kwenye tauhid. Sheikh nani huyu? Sheikh Al-Fawzani anaendelea anasema hafidhahu Allah Ta'ala, wayanshuru al-aqidata as-sahiha ويوجه شباب الأمة إلى منهج السلف الصالح ويحذرهم من المبادئ الهدامة والدعوات المضللة. Na kueneza itikadi sahihi na kuelekeza vijana wa umma kwenye manhaji ya salafu salih, yani wema waliotangulia, na akiwatahadharisha na misingi mibovu yenye kuvunja Uislamu, na pia akiwatahadharisha na dawa yenye kupoteza watu, dawa zenye kupoteza watu. Asema tena, anaendelea, waman lam ya'rifuhu shakhsiyan فليعرفه من خلال كتبه المفيدة وأشرطته العديدة التي تتضمن فيض ما يحمله من علم غزير ونفع كثير، وما زال مواصلا علمه في الخير حتى توفاه الله. Na ambaye hakumjua kwa dhati yake, kama wewe humjui Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwa dhati yake, basi umjue kupitia vitabu vyake vyenye kutoa faida na kaseti zake nyingi ambazo zimekusanya mafuriko ya kile kilichobebwa na elimu yake, elimu yake nyingi na manufaa makubwa. Aliendelea na kazi yake hiyo mpaka Allah alipomfisha, mpaka amekufa akiendelea na kazi hiyo hiyo. وقد ترك من بعده علما ينفع به متمثلا في تلاميذه وفي كتبه رحمه الله رحمة واسعة، وغفر له وجزاه عما علم وعمل خير الجزاء، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. ثم جبرياني apata tafsiri. Tarehe 13 Jumada al-Akhira mwaka 1424 Sheikh Saleh Al-Fawzan, ilikuwa ni mwaka 2004, akiwa haramu ya Makka, aliombwa atoe nasaha kwa vijana kama hawa kina Barahiani wanaotukana baadhi ya maulama wa Ahli Sunnah wal Jamaa, hususan Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi'. Sheikh Al-Fawzani akasema da'una min al-afradi wal-qili wal-qal, hebu tuachane na hawa watu mmoja mmoja na porojo za watu. Walmashaikh insha Allah fihim khairun wa fihim barakatun lid-da'wati as-salafiyyah, mashekhe wao wana kheri ndani yao na wana baraka kwenye dawa salafia, wa taalimi nnas, na kuwafundisha watu. Falau ma ardau ba'd an-nas farasulu sallallahu alaihi wasallam ma arda kulla an-nas, kama ikiwa wao hawakuwaridhisha baadhi ya watu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaridhisha watu wote. Tutosheke na kauli hiyo, bali kwa inaendelea. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad yuko hai. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala ni mwalimu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi Allah ametuwafikisha tumesoma pia chini yake, na baadhi ya maswali yaliulizwa sisi tukiwepo, tutayasoma pia maswali yake ndani ya halaka yake akisomesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anamzungumzia Sheikh Muhammad Amani al-Jami akisema hivi: araftu Sheikh Muhammad Amani al-Jami ibn Ali al-Jami taliban fi ma'had ar-Riyad al-Ilmi ثم مدرسا بالجامعة الإسلامية بالمدينة في المرحلة الثانوية ثم في المرحلة الجامعية. Nilimjua Sheikh Muhammad bin Ali Muhammad Amani bin Ali al-Jami hali ya kuwa ni mwanafunzi katika mahadi ya kielimu Riyadh, kisha akiwa ni mwalimu chuo kikuu cha Kiislamu Madina katika kiwango cha thanawi, kisha kiwango cha chuo kikuu. Huyu Sheikh Muhammad Amani al-Jami ni walisoma pamoja na Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi thanawia kule Riyadh. Alafu ilipoanzishwa Jamia Islamia mwaka 61 walipoteuliwa waalimu, Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi alikuwa ni mwalimu Jamia Islamia, mwalimu wa kwanza kuingia darasani kama anavyojielezea mwenyewe katika baadhi ya vitabu vyake. Lakini pia Sheikh Muhammad Amani al-Jami alikuwa ni mwalimu katika Jamia Islamia. Kwa hiyo wote walikuwa ni walimu Jamia Islamia, na mada yake ilikuwa ni kusomesha aqida thanawi, kisha jamia pale. Kwa hiyo ni mtu anayejulikana na ni mwalimu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema nimemjua tangu wakati huo. Huyu Sheikh Muhammad Amani al-Jami ni Muethiopia kutoka sehemu za Harar, al-Harar. Katika walimu wake walimsomesha pale katika miji ya Harar kule Ethiopia ni huyu mwenye Manahilu Rijal wa Maradhu al-Atfal, Sheikh Abdullah al-Amin. Ni Sheikh wake. Pia ana tafsiri Hadaiq ar-Rawhi war-Rayhan, alisoma kule kwao. Akaenda katika mji mwingine, kisha akaenda Makka. Walitoka yeye na mwenzake kutokea Hudaida al-Yaman mpaka Saudia kwa mguu kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu. Huyu bwana amehangaika kwenye kutafuta ilmu mpaka akaipata. Kwa hiyo huyu si Mwarabu, ni Muhabashi, mtu wa Ethiopia. Na hata ukisikiza lahaja yake utaona kwamba si lahaja ya Kiarabu, lakini ni Mwarabu kweli kweli, kwa maneno anayotumia katika lugha ya Kiarabu anapozungumza na kuandika, rahimahullahu ta'ala. Na alikuwa hana maskhara katika jambo la dini. Sasa hawa ni wanawachuoni wanamjua. Wanasema Sheikh Al-Abbad, araftuhu hasan al-aqida salima al-ittijahi وله عناية في بيان العقيدة على مذهب السلف والتحذير من البدع، وذلك في دروسه ومحاضراته وكتاباته. Nimemjua akiwa ni mtu mwenye itikadi nzuri, mwenye mwelekeo uliosalimika, mwenye bidii katika kubainisha itikadi ya madhhabi ya salaf na kutahadharisha bid'a, na hilo analifanya kwenye darasa zake na mihadhara yake na maandishi yake. Umeelewana? Huyo ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi wanne, namna Sheikh watano anavyomtazama Sheikh Muhammad Amani Al-Jami. Katika darasa ya sharhi Baina an-Nawawiyya ambayo alisomesha tarehe mwaka 1424 sawa na mwaka 2003 2004, mimi wakati niko Madina, tulipomaliza kwake kusoma Sunanu Abi Daud, alipomaliza kuisomesha hii, kabla hatujaingia kusoma Jami'u Tirmidhi, akasomesha sharhi ya 40 an-Nawawiyya, tena akitumia Jami'u al-Ulum wal Hikam pale msikitini. Alafu baadaye tukaanza kusoma Jami'u Tirmidhi. Sasa aliulizwa swali mwaka ule, swali hili akaambiwa, Sheikh, swali tulirekodi sisi, Na tunataka tulitangaze, tulieneze. Fadhilatu Sheikh, kumedhihiri uvumi, waliobeba bendera yake ni baadhi ya watu wenye nyoyo zenye maradhi. Imekuja hivyo hivyo, baadhi ya watu wenye nyoyo zenye maradhi wanadai kwamba wewe, wanadai kwa kusema uongo kwamba wewe umemtuhumu Sheikh Rabii katika darasa miongoni mwa darasa zako, kwamba wewe umemfanyia tani, na hawakusudii kufanya hivyo isipokuwa ni kutaka kuwagonganisha maulamaa wenyewe kwa wenyewe. Ni ipi kauli yenu kuhusu hili, na ni upi mwongozo wenu kuhusu hili na kuhusu watu hawa? Na sisi tunataka kaseti hii ichukuliwe na ienee kwa ajili ya kubainisha batili yao. Sheikh aliuliza swali hilo mwaka 2003 2004, 2004. Akasema maneno haya baada ya kutoa kile kitabu alichokiandika Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ambayo ilikuwa ni nasaha pia kwa baadhi ya vijana. Wakati huo Madina pana fitna inatokota namna ya Abul Hasan. Abul Hasan aliwashughulisha sana watu. Sheikh Rabi akawa hamuachi, akawa anajificha na kwenda kwa mashehe, mimi sijui naone watu hivi kule Yemen iko hivi. Ala. Yani akiguswa huku ateleza huku, akiguswa huku ateleza huku. Lakini alhamdulillah ule msimamo aliosimamia Sheikh Rabi kuhusu yule mtu ulikuja kudhihiri baadaye. Akawa jamaa yuko yani jamaa amepinda afadhali na Barahiani. Yani yale mambo yote mikhalafati yote yote kaamua kuyafanya. Misri mmoja hivi. Sasa wakati ule alikuwa hajulikani, Sheikh Rabi asema hapana, huyu nimemnasihi muda mrefu sana, huyu ana matatizo, huyu amesema hivi, amesema hivi, mimi bwana sijakusudia hivyo. Sasa masheikh wamhurumia miskini, wana kwamba kweli. Wakasatoka fitna darasani kwetu tunaposoma, fitna kubwa baina ya walimu na wanafunzi kwa sababu ya huyu mtu, mpaka tukaja kubainika baadaye kuona kwamba kumbe Sheikh Rabi alikuwa katika usawa, lakini watu washavurugana. Sasa Sheikh Abadi akatoa kitabu cha kupoza yale mambo, akamnasihi Sheikh Rabi hasa hasa kwa uwazi wa kumtaja. Leo angejishughulisha na mambo mengine ingekuwa bora, angeacha mambo haya. Sasa maneno yale yakachukuliwa na Hizbi wakaeneza kwamba Sheikh Abadi anamtani Sheikh Rabi na anamuona kwamba Sasa Sheikh aulizwe kwenye hii darasa hii, si kwamba nimeambiwa, imerekodiwa na iko na sisi tuliko Madina. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, msikilizeni vizuri. Ash-Sheikh Rabi'u min al-mushtaghilina bil-ilmi fi hadha az-zaman wa lahu juhudun jayyidatun wa juhudun 'azimatun, yani fi ishtighali bis-sunnah, wa kadhalika at-ta'alif. Kana lahu ta'alif jayyidatun wa 'azimatun wa mufidatun, ولكنه في الآونة الأخيرة انشغل بأمور ما كان ينبغي له أن ينشغل بها، وكان عليه أن ينشغل بما كان عليه أولا من الجد والاجتهاد في الكتابة المفيدة. Yako maneno katika YouTube. Sheikh Rabi ni katika watu wenye kujishughulisha na elimu katika zama hizi, ana juhudi nzuri tena kubwa katika kushughulikia sunna na kadhalika katika utunzi. Alikuwa ana tungo nyingi nzuri kubwa zenye kutoa faida, lakini katika kipindi hiki cha mwisho alijishughulisha na mambo ambayo hakutakikana yeye kujishughulisha nayo, na ilitakikana kwake kujishughulisha na lile alilokuwa akijishughulisha nalo tangu hapo mwanzo, nalo ni kujipinda na kutoa juhudi kwenye uandishi na kutoa faida. Wa fil awinati al-akhira in hasala, anasema Sheikh Al-Abbad, anaendelea, wa fil awinati al-akhira in hasala ba'd al-umuri la yuwafaqu 'alayha, ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياه لكل خير، وأن يوفقنا الجميع لما تحمد عقباه. Na katika kipindi hiki cha mwisho kulipatikana baadhi ya mambo ambayo sisi hatumuwafiki juu yake, sisi hatukumuwafiki juu yake, na tunamuomba Allah azza wa jalla atuwafikishe sisi na yeye kwenye kila lenye kheri, na waafikishe wote kwenye lile ambalo huhimidiwa mwisho wake. Wa ana la at'anu fihi wala uhadhiru minhu wa aqul innahu min alulama'i almutamakkinin. Mimi simtuhumu Sheikh Rabi wala simtahadharishi, bali ninasema yeye Sheikh Rabi ni katika wanawachuoni waliomakinika. Walau ishtaghala bililmi wajadda fihi la afada kathiran, na lau angelijishughulisha na elimu Na akajipinda ndani yake, angewapa faida watu wengi. Hiyo wallah. Wa qabla mudda kanat juhuduhu a'zama min alwaqt alhadir, na hapo kabla juhudi zake zilikuwa kubwa zaidi kuliko katika wakati wa sasa. Wa ana a'tabiru Sheikh Rabi' min alulama alladhina yutma'annu ilayhim wa fa'idatuhum kabiratun, walakin kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad wa laysa ahadun bimasum. Maneno ya kimcha Mungu, maneno ya kiilmu. Mimi ninamzingatia Sheikh Rabi ni katika wale ulamaa ambao hupata utulivu kwao, yani ukikaa kwake na ukasoma nafsi yako imetulizana. Unapomsikiliza yeye nafsi yako inatulizana, unaposoma vitabu vyake nafsi yako inatulizana, unapata utulivu, na faida zao ni kubwa. Lakini kila mmoja huchukuliwa kauli yake na kurudishwa, hakuna yeyote aliyekingwa na makosa bila shaka. Ndiyo hivyo. Hayo ni maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Ibn Hamad ibn Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu al-Maula Ta'ala. Maneno haya yaliendelea, lakini tutaacha hapa.